Naam, hii ni NYTV, kituo bora cha matangazo. Bado tunaendelea kuletea maadhimisho ya miaka 85 kutoka kona za nchi yetu ya Tanzania. Na hapa nipo kanisa la TAG Tegeta Wazo Mivumoni, na ni kanisa linalochungwa na mchungaji Elia Weston Mtokambali. Wao wiki hii wanaadhimisha maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG, lakini miaka 20 ya kanisa la MCC Mivumoni. Ziko shughuli za kijamii ambazo watazifanya. Tutazungumza na mchungaji, atatueleza machache zipi shughuli ambazo wamezipanga kuzifanya wiki hii. Karibu, ungana pamoja nami NYTV.
Mtangazaji wa NYTV, mpendwa mtazamaji wa NYTV, karibu katika kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God. Mahali hapa tunajulikana kama TAG MCC au Mission Christian Center. Mwanzo tulikuwa tunajulikana kama TAG Shekinah Mission Christian Center. Na kanisa hili na lenyewe liko kati ya miongoni mwa kanisa ambayo yanaazimisha maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God hapa nchini Tanzania. Hivyo katika eneo hili la Wazo Mivumoni au wengine wanaita Madare, tuko hapa kwa ratiba na shughuli ambazo zitafanyika katika maadhimisho haya. Kanisa letu la mahali hapa tumepanga mambo yafuatayo. Moja, leo tumekuwa na uzinduzi wa shughuli zetu za kijamii. Mojawapo ni kwenda kufanya usafi na kupaka rangi eneo lile la kituo au eneo la kituo kama cha tunaita cha kijamii, kwa sababu ni serikali ya mtaa. Kwa hiyo chama cha wanawake au wakina mama WWK wamekuwa wako busy kwa shughuli nzuri katika eneo lile, wakifanya usafi, rangi ikipakwa katika lile jengo, na mwenyekiti wa serikali ya mtaa amefurahi sana
Hapa ni serikali ya mtaa wa Mivumoni. Kwa majina naitwa Omari Mohamed Kaeni. Leo tuko hapa na ugeni huu wa kanisa la TAG likiongozwa na mchungaji Elia Mtokambali. Wako hapa kwa ajili ya marekebisho au ukarabati wa ofisi yao ya serikali ya mtaa. Tunashukuru sana kanisa la TAG likiongozwa na mchungaji Elia Mtokambali pamoja na waumini wake. Kuanzia jana hadi leo tuko hapa wakiendelea na ukarabati na bado kazi inaendelea. Nawashukuru sana, namshukuru sana mchungaji kwa kuliona hili kuweza kukarabati ofisi yao ya serikali ya mtaa Mivumoni. Pia ninatoa wito kwa wananchi wengine wote. Ofisi hii leo tunaimalizia ukarabati hapa wa kupaka rangi, lakini mahitaji ni mengi sana katika ofisi hii. Bado tuna upungufu wa viti, makabati. Basi mwananchi yule ambaye naye ataweza kuguswa kama kanisa hili la TAG, tunamkaribisha aweze kutusaidia kwa mengine. Kwa hiyo ninashukuru sana na ninatoa wito wengine waweze kusaidia vitu vingine, lakini pia hata yale mahitaji ya jamii yetu mtaani, wapo tuna watu ambao wenye mahitaji maalumu, wapo ambao wenye shida mbalimbali, basi taasisi mbalimbali ziweze kuguswa na watu kama hao. Kwa hiyo ninawakaribisha sana na ninashukuru sana kanisa, waendelee na moyo huo wa kujitolea, na sisi tuko pamoja nao, tuko nao bega kwa bega katika kuungana nao katika mambo yote ya ustawi mzima wa jamii yetu ya mtaa wa Mivumoni. Asante sana.
Nikushukuru sana.
Na.
Hatujakutambua wewe pengine ni nani katika hiyo ofisi?
Mimi ni mwenyekiti wa mtaa.
Okay, jambo hili ambalo limefanywa na kanisa la TAG, pengine kuna makanisa ambayo yalishafanya kitu kama hiki?
Kwa ukarabati hakuna kanisa ambalo limeweza kufanya kitu kama hiki, lakini huwa walikuja kwa vitu vingine. Kama nilivyosema, mahitaji ya kwenye mtaa ni mengi. Walikuja kwa maana ya kukutana na wahitaji, kuweza kuwapa nguo, michere, lakini kwa swala la ukarabati ni mara ya kwanza kupokea ugeni kama huu.
jambo hili kufanyika katika lile eneo. Pamoja na hayo, kanisa letu limeanzisha ligi ya mpira inaitwa MCC Cup. Limekutanisha timu kama sita au zitakazokutanika mahali hapa katika viwanja vyetu vya kanisa hapa hapa, wala sio mahali pengine. Mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mtoano, na leo tunazindua rasmi ligi hii kuashiria kwamba kanisa na jamii ni kitu kimoja, kwa sababu huwezi kwenda kuwahubiria watu ambao hamuhusiani.
Kwa hivyo tukaamua tufanye jambo hili kuashiria kwamba na wao na sisi ni kitu kimoja, isipokuwa tu wanahitaji kulipata neno la wokovu ili kuziacha dhambi na kufikia matarajio ambayo wanayatarajia au Yesu Kristo ambaye anayatarajia katika hali ya maisha ya wanadamu, kumjua yeye kuwa Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Vijana safi, Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa heshima na taazima, kwanza niwashukuru kwa kushiriki ligi hii inaitwa MCC Cup. Hii inaitwa MCC Cup. Kwa hiyo tutakuwepo hapa kwa ajili ya shughuli maalum. Shughuli hii sisi tumeamua tuifanye kama sehemu ya kijamii. Mimi nayeongea hapa naitwa Mchungaji Elia Weston kutoka Mbali, ndiye mchungaji wa kanisa hili. Nyinyi mmekuwa ndugu, jamaa, marafiki na tunashiriki pamoja kwa shughuli mbalimbali. Sasa nisiwe na maneno mengi. Kwa nini tuko kwenye ligi hii na kwa nini tuko kwenye timu mbalimbali? Hapa tunatengeneza ushirika au umoja kwa namna jinsi tutakavyo, tunakutana katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo dhumuni ya ligi hii ni kufahamiana zaidi, yani kuwa karibu. Lakini pia dhumuni ya ligi hii, sisi kanisa letu tunatimiza miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG Tanzania. Jamani, amina. Kwa hiyo hii miaka 85 tulionayo sisi kanisa la mahali pamoja la hapa tunatimiza miaka 20. Sasa kwa hiyo kile ambacho Mungu ametusaidia tunakigawa kwa jamii. Tumetoka kwenye serikali ya mtaa, tunapaka rangi pale, kituo cha polisi pale, tunafanya shughuli za kijamii pale, lakini pia na nyinyi vijana tunakutana kama hivi, lakini pia boda boda wote, vituo vyote vya boda boda na wenyewe tutakutana nao, na siku ya Jumamosi tutakuwa tunamaliza ligi rasmi. Kwa hiyo mshindi wa kwanza ana zawadi yake. Jamani, sawa eh? Mshindi wa kwanza ana zawadi yake, na mshindi wa pili kama ikiwezekana mshindi wa tatu tunaweza tukampa zawadi. Kwa hiyo tuko hapa kwa kusudi moja tu. Jamani, sawa? Sawa jamani wapendwa. Cha msingi naomba msiumizane. Chezeni kwa urafiki, chezeni kwa upendo. Sisi ni nchi moja, ni Watanzania wamoja. Acheni kukamiana. Jamani, sawa eh? Na naona hapa mabeki nani nini na nini, acha kuweka msuli ule mnene sana ule mwenzako jamaa unaweka kigingi mpaka mwenzako anaenda hospitali. Hapana. Wewe cheza tu kiurafiki na mambo yatakaa vizuri. Na ndio maana tuko hapa. Jamani, sawa eh? Kwa hiyo na bahati nzuri hiyo, huyu tuliye naye hapa anaitwa NYTV. Ni mwandishi wa habari na NYTV inafika mahali pengi sana duniani. Na kwa sababu hiyo clip utakayoiona sasa hivi usiku tu wa leo tayari utakuwa live. Utamwambia yule wa kwetu Sitimbi kule, mimi nakaa Chunya Makongorosi pale pamoja na Lupa Tingatinga. Kwa hiyo akiniona tu leo atasema la, kumbe ndugu yetu yuko pale Mivumoni Dar es Salaam pale. Jamani, si ndio eh? Kwa hiyo atajua kumbe mwenzetu yuko hai. Kwa hiyo karibuni sana, najisikieni amani na furaha. Mchezo nini jamani? Mchezo ni amani, si ndio jamani eh? Baada ya haya naomba muendelee na shughuli hii na Mungu wa mbinguni awabariki. Asanteni sana. Lakini pia wadhamini wakubwa wa ligi hii sisi hapa kanisani wanaitwa CAs au vijana, na ndio maana wanakutana na nyinyi kwa namna hii. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini pia tuna shughuli nyingine nzuri sana. Tujaacha mbali, sisi tumejigawa katika makundi hayo. Idara ya CMF maarufu kama wanaume watakuwa na shughuli maalum nzuri sana na wao katika kituo cha polisi kuanzia kesho au kesho kutwa. Katika wiki hii hii watakuwa na shughuli ya upakaji rangi na uwekaji wa ceiling board katika eneo lile la kituo cha polisi na ukarabati wa bati, kwa sababu wanavujiwa sana lile eneo. Kwa tumeongea na mkuu wa kituo na amekubali, amefurahi, amejisikia vizuri kama ni sehemu ya kanisa kwenda kufanya shughuli ile, kwa sababu walikuwa wanateseka na ile jambo muda mrefu sana, na hata mwandishi kama ataenda kuangalia pale, kwa kweli eneo lile aliko vizuri. Kwa hiyo tumeamua sisi tuifanye hiyo kazi kwa sababu walikuwa wana mahitaji hayo.
Lakini pia tunamwomba Mungu siku ile ya kilele tutakuwa tunawakabidhi kifaa maalum kinaitwa printer au mashine cop ambayo itakuwa ina shughuli wanafanyia shughuli pale, kwa sababu wanasema wanakwenda stationary na ile ni serikali na kuna mambo mengi ya siri. Lakini pia tuna idara nzuri sana ya watoto. Watoto hao ambao ndio sisi hatuwaiti taifa la kesho, wao wanaanzia leo, wanajifunza leo. Kwa hiyo idara ya mtoto na wao wanakwenda katika kituo cha watoto yatima, watakuwa wana shughuli pale maalum ambayo wameipanga kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo watakwenda kuwaona na kuwatia moyo na kuambia msiogope, bado Mungu yupo, yeye anaweza yote. Kwa hiyo shughuli hizi zinaendelea katika kanisa hili katika wiki hii na kufanya mambo mengine mengine. Siku yetu ya kilele itakuwa ni siku ile ya tarehe tunatarajia tarehe 1 Jumamosi kuanzia saa 1 kamili itakuwepo fainali. Saa 2, saa 3 ligi imekamilika na mshindi amepatikana na mgeni rasmi ambaye tunamtarajia ambaye atakuwa ni wa kikanisa, lakini pia tutakuwa tuna mgeni wa kiserikali au tuseme wa kijamii ambaye tulimwomba mbunge kwa sababu ya shughuli zake za kijamii au shughuli zake za kibunge kule bungeni Dodoma ameshindwa kufika. Kwa hiyo tumemwomba ndugu yetu anaitwa Furaha Dominic Magufuli, yeye ndiye atakayekuwa mgeni rasmi. Na kwa upande wa kanisa tumemwomba ndugu yetu mchungaji Philip Mushi ambaye anakuja kwa nia kwa mfumo kwamba alikuwa mgeni rasmi askofu wa jimbo zuri la Kameta ambaye yeye alikuwa mgeni rasmi, lakini bahati mbaya alipata nafasi ya kuelekea huko India. Kwa hiyo sasa mchungaji Mushi yeye ni kijana wake kule, tumemwomba aje kwa ajili ya shughuli hii ya kuwa mgeni rasmi. Lakini pia tutakuwa tuna wageni maalum au wageni waheshimiwa. Mmojawapo atakuwa ni mchungaji wangu na baba yangu au askofu wangu wa jimbo, ndugu yangu, baba yangu Aaron Mwanshilindi. Yeye ndiye atakayekuwa mgeni maalum kwa sababu zifuatazo. Ndio utashangaa kwa nini yeye anakuwa mgeni maalum, kwani sio mgeni rasmi na wakati yeye ndiye askofu wa jimbo. Moja ni kwa sababu yeye ndiye aliyenipa kijiti au aliyeniacha kijiti katika kanisa hili. Ametumika kwa miaka 15 ambayo ametumika hapa, no 15, 16 mpaka 17 hivi. Kwa hiyo amekuwepo hapa. Mimi nimepokea kijiti hiki kwa muda huu wa miaka 3 sasa na nusu. Sasa kwa sababu hiyo yeye atakuwa sehemu ya historia nzuri sana, ipo ya kwenye maandishi kama hivi unavyoona kwenye kitabu hiki, ambayo hii ni ya section na makanisa mbalimbali, lakini itakuwepo sasa yeye akiongea kwa mdomo itakuwa nina maana zaidi, kwa sababu ndio aliniachia kijiti hiki. Na baba yangu huyu nampenda kwa sababu ni baba mzuri na ni mlezi mzuri. Kwa hiyo nikukaribishe sana mpendwa, tukio letu litaanza saa 3 baada tu ya ligi kuisha. Tutaanza hapa kwa maandamano, tunatokea kwenye kanisa lilipoanzia kwa mujibu wa taarifa na nilizozipata kutoka kwa mchungaji wangu na baba yangu askofu kwamba kanisa hili lilianzia Kisanga kwenye mti kutokea pale Wazo kwa chini ya usimamizi wa mchungaji Mtungu aliyekuwa pale Wazo TAG, na sasa hivi baba yetu amezeeka, umri umekwenda na hajiwezi kiafya. Kwa hiyo tunamwomba Mungu aendelee kumsaidia. Sasa kanisa hili liko hapa kwa sababu ya watu hao muhimu ambao Mungu aliwaweka kwa wakati, na mimi ni kijana wao, siwezi kuwaangusha, lazima nitende kile ambacho Mungu ametusaidia kwa wakati huo. Kwa hiyo karibuni sana. Pia tutakuwa tuna vijana. Wakati nimeenda pale kituo cha polisi, wanaongea na mkuu wa kituo, nilimwambia tutakuwa tuna vijana. Vijana hawa tunawaita boda boda. Sasa sisi tumeenda kwenye vituo vyao vya au wanaita vijiwe. Kwa hiyo vijana hawa kwa pamoja na kwa vikundi vyao watakuja hapa siku hiyo ya kilele cha maadhimisho haya. Watakuja hapa na wataingia kanisani. Hawaingii na bodaboda, hapana, wataingia wao, bodaboda zitabaki nje. Wao tutakuwa tuna shughuli nao maalum. Na ukweli mkuu wa kituo amefurahi sana. Wakati niko pale kwenye kituo cha polisi, dakika 5 tu zile ambazo niko pale, vijana zaidi ya 5 6 wanaingizwa sero pale. Mimi imeniuma sana, nikaona hawa vijana si hamna haja ya kuwalaumu, Tuwaite, tukae nao, tuongee nao, wana tatizo gani? Basi Yesu yupo, atawasaidia. Kwa hiyo mimi kama mchungaji, na inawezekana labda sijajitambulisha jina, naitwa Mchungaji Elia Weston Mtoka Mbali. Sasa usishike na hilo jina la Mtoka Mbali, wewe jua tu mimi naitwa Mchungaji Elia Mtoka Mbali. Hilo ni jina na nalitumia kwa sababu ni ukoo. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana. Karibuni sana kanisa la MCC, tunawapenda. Asanteni sana.
Na mtazamaji wetu wa NYTV, na hapa tuko katika ofisi za Mivumoni, ni serikali ya mtaa ya Mivumoni, na hili ni kanisa la TAG ambalo liko pale Mivumoni linalochungwa na mchungaji Elia Weston Mtoka Mbali, na hawa ni wanawake wa hilo kanisa la MCCC ambao wameamua kuja kufanya usafi, lakini si usafi tu, wameamua kutoa kila kitu katika hii ofisi na kuiacha ikiwa haina kitu. Wameamua kufanya usafi, kutoa kila kitu mle ndani, na wanapiga rangi hii ofisi, wametoa viti, na hii yote ni katika maadhimisho ya miaka 85, lakini miaka 20 ya uwepo wa kanisa lao la MCCC pale Mivumoni. Na tunafahamu ya kwamba bado maadhimisho yanaendelea katika maeneo mbalimbali, na ni kutokana kwamba muda uliongezwa wa kufanya maadhimisho ya kanisa la mahali pamoja. Na hawa siku ya leo wameamua watoke wafanye kazi za kijamii, zikiwepo kazi zingine ambazo zimefanywa katika kituo cha polisi, na pia wamefanya kazi za kuwasapoti bodaboda. Hayo yote tutampata mchungaji kiongozi, ataweza kuzungumza machache na kutueleza katika maadhimisho ya miaka 85 na miaka 20 ya kanisa la MCC wameazimia kufanya kitu gani.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Betha, ni mke wa mchungaji Elia Weston Mtoka Mbali, mama mchungaji wa kanisa la MCC Container au Tanzania Assemblies of God hapo Container, kata ya Wazo. Tuko hapa katika serikali za mitaa kama huduma ya kujitolea kufanya kazi ya jamii kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 85 ya Tanzania Assemblies of God au TAG na miaka 20 ya kanisa la MCC au Container Shekina. Kwa hiyo tumeazimisha kwa njia hii. Sisi ni wanawake watumishi wa Kristo kutoka mahali pale. Tuko hapa tukifanya huduma, tunapaka rangi ofisi hii hapa, lakini pia tunafanya usafi ndani na nje kwa ajili ya ofisi hii iwe vizuri zaidi ya ilivyokuwa. Tumependa tufanye hivi kwa ajili ya kutumika pamoja na jamii yetu kwa uongozi wa mchungaji wetu Elia Weston Mtoka Mbali.
Kwa majina naitwa Vumilia Joseph Mdeme. Mimi ni mwenyekiti wa wanawake wa kanisa la TAG MCC lililoko maeneo ya Container. Na kama unavyoona wanawake walioko mbele yako ndio wanawake nao waongoza katika kanisa hilo la TAG MCC. Tuko ndani ya maadhimisho ya TAG miaka 85 ya maadhimisho ya TAG katika ngazi ya shina, kwa maana ya kwamba katika ngazi ya tawi la kanisa letu la MCC. Wiki hili lote tunaadhimisha maadhimisho hayo kwenye ngazi ya kikanisa chini ya mchungaji wetu Elia Mtoka Mbali. Kwa hiyo katika ndani ya hii wiki tukaona hii siku ya leo ya Jumanne ni vizuri na sisi kama wanawake tukatumika kwa ajili ya kufanya usafi, lakini pia kupaka rangi katika jengo hili la serikali ya mtaa.
Hii kazi ambayo unaifanya hapa, pengine kama mwenyekiti unaoongoza kanisa la MCC upande wa wanawake, mlishawahi kufanya huduma za kijamii kama hizi sehemu nyingine?
Ndio, huduma za kijamii huwa tunafanya, wakati mwingine tunaenda magerezani kuwatembelea wafungwa walioko kule, lakini kwa safari hii tumeona ni vizuri tukatoa huduma nyingine tena kwa namna ya tofauti, kwa maana ya kwamba kupaka rangi jengo hili ambalo tumeona lilikuwa haliko vizuri sana. Kwa hiyo tukaona tuje tulipakae rangi jengo la serikali yetu ya mtaa ambayo imetuzunguka maeneo haya ya Container, Mivumoni na Madale.
Okay, wito wako ni nini kwa wanawake pengine ambao hawajaweza kushiriki?
Wanawake wote washiriki kwa sababu huu ni utumishi. Ni utumishi na pia tunamtangaza Yesu mahali hapa. Kupitia wanawake hao kujitoa kwao, Tunamtangaza Yesu kwamba kwa kuwa sisi, pamoja na kwamba sisi tumeokoka, lakini pia tunashiriki katika mambo ya kijamii kama haya. Jamii iko na sisi, na sisi tuko ndani ya hii jamii. Kwa hiyo tunashirikiana nao. Wengine huwa wanahisi kwamba walokole wao ni watu wa kujitenga, lakini tumeonyesha kwamba hapana, sisi hatujitengi peke yetu, tunashiriki katika mambo yote ya kijamii kama hivi.
Tushikane hata mikono jamani. Mmefungwa? Hiyo container jamani ya.
Mchezaji muhimu katika timu ya Container Cameroonian Boy. Nini kitaenda kutokea katika ni kipindi cha pili, kipindi cha pili cha mechi classic kabisa, mechi ya kukata na shoka, mechi nzuri, mechi aina yake. Ni ligi MCC, ni ligi ya vijana hii, tukiwa tunasherehekea miaka 85 TAG na miaka 20 ya kanisa hili.
Uhali gani na ujambo kwa mara nyingine tena, ni mechi raundi ya kwanza kati ya Container Boys na Mika Lile FC. Yusuf Kibwade akichukua nafasi katika eneo la kiungo, ameingia kutokea sabu yule Hamis Kirinki, sasa amerudi nyuma, bila shaka nafasi yake imechukuliwa na Yusuf Kibwade. Bado Mika katika eneo zuri la ushambulizi wakitafuta magoli ya kusawazisha. Sasa refa anasema umeotea na mpira uko pale kuelekeza katika lango la Container Boys FC. Sasa Yusuf Kibwade katika utulivu mkubwa, pembeni kwake Kimweri, fullback ya Container Boys FC mwenye utulivu. Dayot Upamecano sasa Hamis Kirinki katika utulivu, amevaa kiatu kipya, naona badilisha kiatu. Ngazi mfungaji wa bao la kwanza katika mabao matatu ya kuongoza ya Container Boys FC, Cameroonian Boy Hamisi sasa Kirinki katika eneo lao la kucheza, Silimbo Imanda pembeni.